Jeshi la Kujenga Taifa JKT Mlale limemwambia Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma kuwa wanacho chakula cha kutosha wakiwa wamelima mazao mbalimbali, lakini kikwazo ni ubovu wa barabara unaokwamisha usafirishaji. Wameyasema hayo wakati wa hafla ya kufunga mafunzo kwa wanafunzi zaidi ya 960 katika kikosi cha 842. Mawazo Mwaijengo ndio mwenye taarifa hii.
Kutokana na taarifa kutoka kwa wanafunzi waliomaliza mafunzo ya ukakamavu hapa JKT Mlale na taarifa mbalimbali zilizosomwa na jeshi hilo kwa mgeni rasmi Christina Mndeme, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, zikionyesha ni jinsi gani kilimo kilivyopewa nafasi, lakini kikwazo ikiwa ni barabara. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma ndiye mgeni rasmi wa ufungaji wa mafunzo hayo, amewaondoa hofu juu ya changamoto ya barabara hiyo na kusema serikali itachukua jukumu la kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami ili kuhakikisha mazao yanayolimwa na kikosi hicho yanasafirishwa kwenda kutafuta soko.
Ukamilikaji wa ujenzi huu wa barabara utasaidia kupunguza changamoto ya usafiri na usafirishaji wa vifaa vya kijeshi, wa askari wetu na pia kwa mazao mbalimbali yanayopatikana hapa kikosini.
Baadhi ya wanafunzi waliomaliza mafunzo hayo wanaeleza jinsi mafunzo yalivyowasaidia na kusema hiyo ndiyo ilikuwa ndoto yao.
Mazoezi haya ni muhimu kwa viungo vya mwili, vinaweka utimamu wa mwili na vinatujenga kwa kiasi kikubwa, vinatusaidia.
Ndoto yangu toka naanza darasa la kwanza nilikuja kuwa mwanajeshi.
Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania imewakilishwa na Kanali Hassan Mabena katika ufungaji wa mafunzo hayo.
Ninyi ni sehemu ya jamii, ni watoto wa wakulima na wafanyakazi wanaohitaji ulinzi kutoka kwenu. Shirikianeni na mamlaka zinazohusika sehemu mtakapokuwa kufichua maovu, waovu, wasaliti na wale wote wasioitakia nchi yetu mema.
Pamoja na mazoezi waliopewa hapa, lakini kikubwa wanategemewa kuwa mabalozi wema pale watakapokuwa wanarejea nyumbani na kujichanganya na jamii mbalimbali kutokana na mafunzo walioyapata kutoka katika kituo hiki cha Mlale JKT hapa Songea. Nikiripoti kutoka hapa, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.